Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 11 ya mwezi wa 12 mwaka 2022, siku nyingine nzuri kabisa, siku ya Jumapili. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kukaribisha kunako udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Mimi naitwa Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa nikukumbusha, kama wewe ndo mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama kengele ili unapata taarifa za habari mpya. Lakini pia tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la Toka Zamani TV, tufuate huko. Asante kwa wale wote ambao wamekuwa wakiandika maoni yao kwenye comment hapo chini. Na bila kupoteza wakati, tunaanza dukuzi siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni waliofutiwa mitihani la saba kurejea upya. Ni baada ya gazeti hili kuandika utetezi wa wadau wa elimu, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika Msekwa, eheshimuni sheria, dumisheni amani, habari katika ukurasa wa pili. Watetea nauli SGR, habari inaendelea kwenye ukurasa wa tatu. Viongozi wa dini watoa neno adhabu ya kifo, habari katika ukurasa wa tano. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Habari Leo Jumapili ya leo ni viungo vya binadamu vyauzwa kuvutia biashara, habari katika ukurasa wa tatu. Yapongeza utulivu wa kisiasa, habari katika ukurasa wa pili. Waonywa kugeuza watoto biashara, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti Habari Leo. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania Jumapili ya leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Mwananchi mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumapili ya leo ni viongozi wa dini wa imara serikali waitaka ilinde na kuruhusu haki za raia ikiwemo vijana kupata ajira, vyama vya siasa kufanya mikutano kwa kuwa sio fadhila bali ni haki ya msingi. Jaji mkuu awataka viongozi kutekeleza viapo wanavyokula baada ya uteuzi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika Mbowe apasua anga akiweka msimamo mzito, habari inaendelea kwenye ukurasa wa tano. Lakini pia gazeti hili limeandika nimepata kura za heshima na ujasiri Lukuvi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika biashara ya nyeti za wanaokeketwa yazidi kushika kasi, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Lakini pia ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mkutano wa CCM ulivyoacha maswali. Habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti Nipashe. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika wabaini hujuma daraja la Magufuli, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Ramani ya mauaji ya trafiki yawasilishwa mahakamani, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika NECTA yaandaa mitihani kwa ajili ya waliofanya udanganyifu la saba, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Yaliyomo gazeti Nipashe limeandika bilioni 270 kutumika mradi wa shule bora, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. UWT kumsaidia Rais Samia kuwajibika viongozi wazembe, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Tanzania yaishukuru Korea kutenga mkopo wa mabilioni, habari katika kurasa za ndani za gazeti Nipashe. Lakini pia gazeti Nipashe katika habari za michezo na burudani, ukurasa wake wa mbele limeandika Yanga kazi moja tu kwa kurugenzi leo, habari katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Mzalendo lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Staili mpya CCM gumzo ni iliyotumika mkutano mkuu wa chama kujadili taarifa utekelezaji ilani. Rais Dr. Samia azidi kuongeza kete za ushindi katika uongozi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti Mzalendo. Mzalendo limeandika serikali wapo furaha Christmas waliozuiwa matokeo darasa la saba. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mzalendo Jumapili ya leo limeandika mwenyekiti UVCCM atema cheche kuelekea uchaguzi 2025. Undani historia da kuwa jiji, habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mzalendo Jumapili ya leo.
Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Gazeti Mzalendo linatupa nafasi ya kutazama habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani Jumapili ya leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni kumekucha, Saido apewa masharti Simba, kilichomng'oa Barbara mnyama huyo 32 bora. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Matokeo ni 8 Simba Eagle 0. Lakini pia gazeti hili limeandika Yanga ina nini Jumanne, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Morocco noma, refa wa Argentina pigilia msumari CR7 bye bye. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Matokeo ikiwa ni Morocco 1 Ureno 0. Phiri Mayele watolewa macho, Zahera achomoa mmoja Yanga. Lakini pia gazeti hili limeandika ngojeni tuoneshe Shalamwana hatunaye Kipre Junior mtapenda. Habari hizi zimeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika ASFC leo Yanga vs Kurugenzi, mchezo unapigwa saa 1 kamili usiku uwanja Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Lakini pia ninalo gazeti Sport Extra lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. GSM yamalizana na kiungo fundi apewa miaka 2, mkataba wasainiwa Dubai. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mambo mawili yamuondoa Barbra Simba, ni mambo gani hayo? Yapo katika kurasa za ndani za gazeti hili. Simba yaichakaza vibaya Eagle 8-0. Morocco yatinga nusu fainali kombe la dunia. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Sport Extra limeandika Azam FC yapania ubingwa ASFC, Mgunda akabidhi majembe mapya, Yanga inalitaka tena kombe. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti Sport Extra, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Sport Extra Jumapili ya leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Sport Raha lenye kusema burudiko tosha. Habari iliyopewa kipaumbele ni mapya yaibuka kung'atuka kwa CEO Simba, siri nzito yafichuka kuondoka kwake, Mo yupo njiani kumfuata. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Yanga yaondoa virusi, siri ya ushindi hii hapa. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Mayele adai Phiri si lolote kwake, Chama Sako msikieni Ntibazonkiza, kocha Simba atua Yanga, Simba yaonea Eagles. Lakini pia gazeti hili limeandika kombe la dunia 2022, Morocco yaweka historia mpya Qatar. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti Sport Raha. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele gazeti hili. Linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumapili ya leo. Asante kwako tuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.